Akizungumza katika makabidhiano ya ofisi ya shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, ndugu Mitawi ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo amesema ushirikiano ndiyo utakaoimarisha kazi na kuleta ufanisi zaidi, sambamba na kulifanya shirika kuendelea kutekeleza malengo yake kwa ufanisi mkubwa.
Lakini nitakuombeni kwamba kama mlivyo mnanikubali mimi, mkubalini Bi Nasra na Bi Ayman. Hawa ni watumishi wenu. Hawa wanatakiwa wapokee kutoka kwenu wapeleke juu. Hawa watakuombeeni kile ambacho nyinyi hampati. Mazingira sio mazuri na nini na nini, fanyeni.
Ndugu Mitawi amewatoa wasiwasi watendaji wa ZBC kuwa viongozi hao wapya walioteuliwa hawana lengo la kuwaondoa katika nafasi zao za kazi, lakini amesisitiza kufanya kazi pamoja na kutekeleza wajibu wao.
Na naamini kwa busara zake haitakuwa kirahisi rahisi tu kuambia ondoka. Unless kwamba anaona huyu mtu aliyokuwepo ashirikiane na mimi. Kama nilivyosema kwamba mtu bora ni yule kwamba yuko karibu na wewe na anashirikiana na wewe.
Wakizungumza kwa pamoja, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar ndugu Ayman Due na naibu mkurugenzi mkuu Bi Nasra Mohamed wamesema uwajibikaji katika sehemu za kazi ni suala la msingi kwa kila mfanyakazi. Aidha, wamesema ushirikiano mzuri ndiyo utakaoweza kutatua changamoto zilizopo.
Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba kuwa wavumilivu na muwe na imani na sisi, kwa sababu sisi tuna imani na nyinyi, na hakika tutapata ushirikiano wa kutosha kuweza kufanya kazi vizuri na kutimiza azma na lengo la dhumuni ya kuweko ZBC. Hicho ndo cha msingi. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu uwajibikaji jamani. Uwajibikaji ni kitu cha msingi. Kama unalipwa basi una dhamana ya kutimiza wajibu wa kile unacholipiwa. Hiyo ndio inakuwa ni haki. Lakini kama unalipwa kwa ajili ya kufanya kazi fulani lakini huitimizi na huifanyi vizuri, basi ni pati ya dhulma, unadhulumu.
Akitoa shukrani kwa niaba ya watendaji wenziwe, afisa mipango wa ZBC ndugu Omar Saidi amewaahidi viongozi hao kutoa ushirikiano kwao kwa kufanya kazi kwa pamoja kwa kufuata taratibu za sheria.
Huu umoja ambao tunao tuendeleze ili tuweze kwenda vizuri. Sisi wote tufanye kazi kwa pamoja, tujenge ushirikiano, tuwasaidie viongozi wetu. Changamoto za ZBC ni nyingi sana, nyingi kweli, hasa katika swala la maslahi.